Wetu. Amina. Basi tunaweza tukaendelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kama nilivyosema, mpaka kuweza kuwepo mahali hapa ni neema ya Mungu mwenyewe, lakini ingekosa Mungu mpaka sasa nisingekuwepo mahali hapa.
Amen.
Amina. Mungu anatupenda, Mungu anatuwazia mema siku zote za maisha yetu. Haijalishi ni jambo gani ambalo unakutana nalo, unapitia, bado Mungu yeye atabaki kuwa nani?
Mungu.
Sio kama haoni, sio kama haoni yanaendelea, sio kama asikii maombi yako, bali Mungu ni Mungu wa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo unaweza ukaona sasa hivi hayajibiki, lakini Mungu bado ameshayasikia.
Amen.
Wewe endelea kuamini tu kwamba Mungu anaweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anatupenda, na ndio maana alikuja akatuokoa, kututoa katika ufalme wa shetani na kutuleta katika ufalme wake. Yote haya aliyafanya ili mimi na wewe tuweze kupata neema ambayo Mungu mwenyewe ameiandaa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wengine. Christina amesafiri kwenda kijijini, lakini mama amepatwa na msiba. Nilisikia hiyo taarifa jana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Sala. Kwa hiyo tuendelee kumwombea. Hao wengine sijapata taarifa zao, nadhani kama mnazo, akina Matias, huyu Lecho na mwenzie na wengine sipata taarifa zao, lakini yote ni mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Basi Mungu ametupatia neema leo, tutajifunza kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kichwa cha somo taandika kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Tutafungua Biblia zetu katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 kuanzia ule mstari wa 22 hadi 33. Mathayo sura ile ya 6 kuanzia ule mstari wa 22 hadi 33. Hadi 34, no, 34.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika na kesho kutupwa karibuni, je, Hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yatosha kwa siku ya maovu yake.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya mambo alituambia Bwana Yesu mwenyewe. Alituambia nani? Bwana Yesu mwenyewe.
Bwana Yesu mwenyewe.
Vitu ambavyo vinawasumbua watu kwenye ulimwengu huu. Tutakula nini? Tutavaa nini? Tutakunywa nini? Tutalala wapi? Yaani chakula, mavazi, vinywaji na malazi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaongeza vingine tena viko usafiri.
Amen.
Bwana asifiwe. Yaani mtu akishapata sehemu ya kukaa anatafuta na nini? Na usafiri.
Usafiri.
Akishapata usafiri hana pa kwenda nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuta tu safari za ajabu ajabu zinazuka ambazo hazina nini? Faida. Twende tukawatembelee. Kama ulikuwa na roho ya kwenda kuwatembelea ndugu vijijini, ndio hiyo roho inaibuka baada ya kupata tu usafiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Twende tukawatembelee watoto yatima, ya mpaka upate usafiri. Ili lengo kubwa ni nini?
Cool.
Wakakuone. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu akishaona moyo kama huo, hawezi kujibu maombi yako. Yaani mpaka pale moyo huo utakapoondolewa ukabaki wewe, hapo ndo ataanza kukujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutafute kwanza ufalme wake na haki yake. Mengine yote tunayoyahitaji kwenye maisha yetu, yeye ametoa ahadi hapa, atatuzidishia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanapotea kwa sababu hawamjui Mungu. Na watu wengi wanashindwa kuvipata vile ambavyo wanavihitaji kwa sababu hawataki kufuata zile ahadi za nani alizozitoa Mungu mwenyewe. Toka tulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi maisha yetu yako chini yake. Maana sisi tunamilikiwa na nani? Na yeye. Kama sisi tunamilikiwa na yeye, maana kila tunachokihitaji yeye ndiye anayejishughulisha. Yeye anasema anajishughulisha sana na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lolote unalo kuwa nalo, mjulishe yeye. Duniani hapa haukujileta, ni yeye ndo alikuleta. Na yeye anajua amekuleta uje ufanye nini. Anajua vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anaposema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, anajua. Kule kwenye Yohana ametuambia, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtafanya nini? Mtatendewa. Tuliona wiki iliyopita na wiki ile kule kuhusiana na neno la Mungu. Tukaona mambo yetu yote sisi yamejificha kwenye nini? Kwenye neno. Unataka jambo lolote lile, Mungu tayari ashaahidi kwenye neno. Unataka chakula, tayari Mungu ameshaahidi hapa kwenye neno lake. Usijisumbue na hicho unachotaka. Tafuta kwanza ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutafute kwanza ufalme wake. Tukishaweza kuupata ufalme wake, haya mengine yote ametuambia kule katika Kumbukumbu la Torati, na baraka hizi, yani anasema na baraka hizi zitakutafuta na kukupata. Sio utazitafuta na kuzipata, lakini utakapo tafuta kwanza ufalme wake, ukiupata ufalme wa Mungu umepata yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiupata ufalme wa Mungu hakuna jambo lolote linaloshindikana. Anasema yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo anapotuambia tutafute ufalme wa Mungu, yako mambo mengi ya kujiconnect nayo ili kuweza kutafuta ufalme wa nani? Wa Mungu. Yako mengi sana, na yote ametoa maagizo tu.
Mstari wa 22 anasema taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa anazungumzia upande wa roho zetu. Roho yako ikiwa safi, mwili wako wote utakuwa safi. Roho yako ikishaokolewa na Bwana Yesu, anaitakasa, anaipa nafasi ya kutawala. Sasa roho ikitawala, tayari mwili hauwezi kufanya nini? Kutawala. Mwili na tamaa zake zote zinashushwa chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Leo nilikuwa nasoma, wakati narudi nilikuwa nasoma Wagalatia ile sura ile ya 3 na ule mstari wa 13. Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 13. Nikaona kitu pale. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangukaye juu ya mti, ili kwamba baraka za Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya nini? Ya imani. Sasa ukiangalia hapa tayari, yani alishatukomboa. Wewe ni mmoja wa watu ambao mmeshakombolewa na Bwana Yesu. Kama umeshakombolewa, maana yake sasa kilichotakiwa, kinachofuata ni kutafuta ufalme wa nani? Wa Mungu. Fanya bidii yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa kila kitu, utafute ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu huo ndio ukiupata utakufanya wewe kupata yale ambayo yanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Utakapoupata ufalme wa Mungu ni kama umejiunganisha na bomba linalotoa baraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe kufika kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unaupataje huo ufalme wa Mungu? Unautafutaje huo ufalme wa Mungu? Kitu cha kwanza kabisa lazima ufahamu kwamba mimi ni mwana wa ufalme. Alikutoa kutoka katika ufalme wa shetani akakuleta katika ufalme wake. Tayari wewe uko ndani ya ufalme wake. Sasa ili uweze kuutafuta, sehemu ya kwanza kuanzia, kwanza kujua kwamba kumbe mimi ndio mwana wa nani? Wa mfalme. Na huko nyuma tulishaangalia kwamba nasema Yesu ndio Bwana wa mabwana. Yesu ni mfalme wa wafalme. Au wafalme ambao alikuwa anawazungumzia pale ni wewe. Ila yeye ni mfalme lakini wa wafalme ambao ndio sisi. Sasa wewe uko ndani ya Yesu, uko pale kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuweza kumwakilisha yeye. Anza kutafuta ndani ya Yesu vinapatikana vitu gani? Vitu vinavyopatikana ndani ya Yesu ndio vitu vya kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukishaanza kujua vitu vinavyopatikana ndani ya Yesu, hapo ndipo hata maombi yako yatakuwa yana nguvu mbele ya Yesu. Kwa sababu utakuwa unakwenda kumwambia akupatie vitu ambavyo viko ndani yake. Utadai sawasawa na kile ambacho unakiona. Na tumeona kabisa kwamba ili uweze kupata vitu ambavyo viko ndani yake, vyote hivyo tunafahamishwa na nini? Na neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tufungue Biblia zetu katika ile Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ili niweze kuweza kupata ufalme wa Mungu, kitu cha kwanza na cha msingi ambacho ninachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha ninakuwa na mahusiano na Mungu. Mahusiano na nani? Na Mungu. Na tunajua wote tukizungumza kuhusiana na nini? Na mahusiano. Mahusiano maana yake ni kuwa karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa karibu na nani? Na Mungu. Kuna wakati fulani Yesu alienda kwenye kuwatembelea nyumba ya kina Mariamu. Akakuta pale dadake Mariamu anahangaika, mgeni amekuja, anaenda huku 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 kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira mazuri ili mgeni aone mazingira yale ni. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akajikuta anafanya kazi peke yake.
Amen.
Mdogo wake amekaa pale, Yesu anafundisha, mdogo wake amekaa chini pale anasikiliza nini? Neno. Yeye asikilizi neno, yuko kule mara kule mara, hii anaandaa hiki na hiki. Baadaye anakuja kumlaumu nani? Yesu anamwambia, Bwana, hauoni hichi anachofanya mdogo wangu ni kitu kibaya? Mimi nahangaika huko naandaa kwa ajili yenu nyinyi wageni mmekuja, lakini yeye anisaidia, amekaa tu hapa. Unajua Yesu alimwambiaje? Alimwambia, Martha, imekupasa kuchagua kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chagua alilochagua mdogo wako ni bora zaidi kuliko chagua ambao umechagua wewe. Yeye amekaa hapa anasikiliza neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo hata wewe unatakiwa ukae hapo usikilize neno la nani? La Mungu. Yeye amechagua kuwa karibu na nani? Na Mungu. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uchague kuwa karibu na nani? Na Mungu. Afu hayo mengine unayohangaika nayo yatakwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi ili tuweze kuwa na kuweza kutafuta ufalme wa Mungu vizuri na kupata yale ambayo tunayahitaji kwenye maisha yetu, cha kwanza lazima tuwe na mahusiano na Mungu vizuri.
Amen.
Kila mmoja anajijua hapo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe na Mungu, Mungu ndio shahidi, anajua vyote. Mimi kama mchungaji tunaweza tukafichana, tusijue, tukasalimiana Bwana Yesu asifiwe kwa tabasamu kubwa, lakini Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tulishasema kuhusiana na kwenda mbinguni, aliendi grupu la watu, kule anaenda mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe, upo hapa duniani, umepewa nafasi na umepewa nini? Neema. Chagua kumfurahisha Mungu au kumfurahisha nani? Shetani. Kwenda kwa Mungu au kwenda kwa nani? Kwa shetani. Kupita kwenye mlango mpana au kupita kwenye mlango mwembamba. Mungu ametoa uchaguzi, hajalazimisha. Sasa ili tuweze kuwa na mahusiano na kuyapata yale ambayo Mungu ameandaa, lazima mahusiano yetu na Mungu yakae vizuri. Yaani uamue kabisa toka ndani ya moyo kwamba mimi ni wa nani? Wa Mungu. Mambo haya sitofanya kama baba yangu hayampendezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini tukisema tuendelee kujionyesha kama ni wa Mungu kwa wanadamu, tutapotea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni huruma zake Mungu alikuja mwenyewe kutuokoa ili tusiangamie. Kama alikuja kutuokoa ili tusiangamie, basi tusiamue kurudi tena kule kwenye maangamizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona hapo katika Petro wa kwanza sura ya pili amesema mambo mengi sana. Cha kwanza, tulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi tumekuwa mzao mteule. Ni watu tulioteuliwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Lakini sisi pia ni makuhani wa kifalme.
Makuhani tunajua kazi zao. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao wako karibu na Mungu, wanakuwa na mahusiano na Mungu vizuri. Lakini jambo jingine, watu wa miliki ya Mungu, kwamba sisi tunamilikiwa na nani? Na Mungu. Kama tunamilikiwa na Mungu, maana inatakiwa tufanye yale tunayoagizwa na nani? Na Mungu. Lakini amesema tena, nyinyi ni taifa takatifu. Taifa takatifu, kwamba sisi ni watakatifu. Mungu anasema kwamba alikuwa anataka watu awaokoe ili awafanye watakatifu, wawe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Lakini pili amesema hapa kwamba sisi ni taifa la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuko nuruni. Yote haya ameyasema hapa ili mimi na wewe tupate neema ya kumkaribia Mungu, tupate yale ambayo Mungu ametuandalia hapa duniani hata tukapoenda kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka tutafute ufalme wake kwanza. Na tunamshukuru Mungu, tumekuwa na bidii katika kazi nyingi ambazo za kumtukuza yeye. Hata hizi safari zote ni kwa sababu ya kuendelea kutengeneza kwanza ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema kazi ya Mungu injinia ni yeye mwenyewe. Ukisema usubirie watu sijui misaada na nini, hapo shetani ataingilia kati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kinachotakiwa sasa, wewe muombe Mungu. Mungu akishakupatia, nenda kafanye ili ukuze ufalme wake. Kazi ya Mungu ni kama mtu ambaye anaandaa shamba. Unaandaa shamba, unalima, unapanda, unapalilia. Yakishakomaa ndio unafanya nini?
Tunavuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo lazima inapofika wakati wa kuandaa shamba, wote tuingie shambani kuandaa shamba. Inapofika wakati wa kulima, tuingie tulime. Inapofika wakati wa kupanda, tupande. Inapofika wakati wa kupalilia, tupalilie, na mazao yakisha kuwa tuyavune, tuyarudishe kwa yeye mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajua tuna mambo mengi, lakini tunaye aliye mkuu kuliko hayo mambo.
Amen.
Yeye atawezesha moja mpaka jingine. Lakini alichotuambia tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, afu hayo mengine yote tunayoyahitaji tutazidishiwa. Huyo ndio Mungu tunayemtumikia. Hapa ametupa utambulisho kwenye hiyo Petro wa kwanza sura 2, utambulisho, ujijue wewe ni nani. Wewe ni mzao mteule, umeteuliwa na Mungu mwenyewe. Amekuzaa kwa mara ya pili kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu akakupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Ule uwezo ndio Mungu anauhesabia amekuzaa kwa mara ya pili. Amekuokoa kutoka katika falme ya giza kukuleta katika falme ya nuru. Amekutoa kwa shetani, amekuleta kwake ili akumiliki. Kwa hiyo wewe unatakiwa ukubali kumilikiwa na yeye, na kumilikiwa na yeye ni kufanya yale ambayo anatuagiza tuyafanye.
Fanye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 6. Waefeso sura ya 2 na ule mstari wa 6.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukianzia ule mstari wa 5 utaelewa ili mstari wa 6 alikuwa anamaanisha nini. Anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Kumbe makosa yoyote utakayoyafanya yanakusababisha unakuwa mfu mbele za Mungu. Yaani mbele za Mungu hauhesabiki. Kwa wale watu ambao bado hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao wanahesabika kuwa ni wafu. Ndio maana unaona Mungu anasemaje? Hata ile siku ya mwisho Wale hawatosimama mbele ya nini? Ya kiti cha hukumu. Kwa nini? Kwa sababu tayari ashakufa. Bwana Yesu asifiwe. Unamhukumuje mtu aliyeshakufa? Kwenye Mathayo sehemu ametuambia kwamba acha magugu na ngano zikue kwa pamoja. Siku ya mwisho mimi nitakuja nitavuna ngano zangu, nitaziweka wapi? Ghalani. Alafu hayo magugu nitayakusanya na kuyatupa wapi? Motoni, kwa sababu tayari yashakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana unapewa uhai tena kwa mara nyingine. Na uhai wa kweli ni kumjua Mungu wa kweli na wa pekee aliyetuleta katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa yeye anasema alitukuta tukiwa wafu. Kuanzia ule mstari wa 5 anasema hata wakati ule kabla hatujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye. Maanake unapompokea Yesu anakufufua, anakupa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa nini? Wa roho.
Waroho.
Kwa hiyo maisha yetu sisi yamejificha katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili ndio maana tunachukua nafasi na hatua ngumu za kuweza hata kufunga, ili mwili wetu usiwe na nguvu, bali roho yetu ndio iwe na nini? Na nguvu. Mambo yetu yote sisi yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Mungu anasema nimekubariki kwa baraka zote za wapi? Za rohoni. Kwa hiyo kazi yako wewe sasa kuingia rohoni ukaangalie baraka ambazo Mungu amekubariki nazo, zichukue ndio zije zidhihirishwe hapa kwenye huu ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anasema akatuketisha pamoja naye, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tumesema hapo kutafuta ufalme wa nani? Wa Mungu. Tumeona kabisa kwamba sehemu ya kwanza ya kwanza kutafuta ufalme wa Mungu lazima uwe na mahusiano na nani? Na Mungu mwenyewe. Na tunajua unapokuwa na mahusiano na Mungu mwenyewe tayari kuna mambo mema ambayo Mungu atayafanya kupitia nani? Kupitia wewe. Mungu anatafuta watu waaminifu watakaofaa kumwakilisha yeye katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 14. Wakolosai sura ile ya kwanza mstari ule wa 13 na 14.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Naye alituokoa katika nguvu za nini? Za giza. Alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana alituingiza katika ufalme wake. Akatuokoa katika nguvu za giza, maana ufalme wa nani? Wa Shetani. Akatuleta katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaokolewa katika ufalme wa giza na ukaletwa katika ufalme wa nani? Wa Mungu mwenyewe. Sasa ukishaletwa katika ufalme wa Mungu mwenyewe, ndio hapo sasa uanze kutafuta yale ambayo yanapatikana kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Mstari wa 14 Anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo wanaopaswa kutafuta ufalme wa Mungu ni wale ambao tayari walishakombolewa na Bwana Yesu, ambaye ni mimi na nani na wewe. Kwa sehemu ya kwanza kabisa ya kuanzia kwa ajili ya kuweza kutafuta ufalme wa Mungu ni kuwa na mahusiano na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona ili uweze kuwa na mahusiano na Mungu lazima ufanye yale ambayo Mungu anakuagiza uyafanye.
Amen.
Mengi tu ametuagiza tuyafanye. Cha kwanza, ili uweze kuwa na mahusiano na Mungu lazima usikie sauti yake. Kwa hiyo huwezi kuwa na mahusiano na Mungu kama husikii sauti yake. Na sehemu ya kwanza kuisikia sauti yake ni pale kusoma neno la Mungu kila siku, kutafakari neno la Mungu kila siku na kulifanya. Unaposoma, tulisema siku ile kuna mambo mangapi? Matatu: kusoma neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu, kusema neno la Mungu. Kusoma, kutafakari, kusema. Unapofanya hivyo, maana yake ndio unaimarisha ule uhusiano wako wewe na nani? Na Mungu. Unapoendelea kuimarisha uhusiano wako wewe na Mungu, ndipo Mungu anaendelea kukupatia majukumu mengine zaidi ya kuweza kumwakilisha yeye. Kwa hiyo mahusiano yetu mazuri na Mungu yanaanzia pale kwenye kusoma neno la Mungu, kulitafakari neno la Mungu na kusema. Kusema maana yake ni kwamba unaposoma neno la Mungu, kwa mfano hapa amesema ile tumesoma ile Mathayo sura ile ya 6, anatuambia kwamba msijisumbue kwa mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini. Unaweza kuongezea mtaishi wapi, mtasafiri vipi. Yeye anajua hayo mnayahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu anajua kwamba hayo mambo wewe unayahitaji, sasa wewe unatakiwa kufanya nini? Katika kutafakari kwako unajua kabisa kwamba kumbe Mungu anajua mimi nahitaji chakula, nahitaji mavazi, nahitaji malazi, nahitaji vinywaji. Nifanye nini sasa? Niseme. Na kusema kwake maana yake ni nini? Ni kuanza kumjulisha yeye sasa. Mungu alishasema kwamba utatuhudumia kwenye mambo ya nini? Ya chakula. Utatuhudumia kwenye mambo ya mavazi, sasa ninadai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninadai chakula cha leo. Ndio maana siku kwenye hapo hapo Mathayo sura ile ya 6 kuanzia ule mstari wa 9 anatuambia utupe leo riziki yetu. Tayari anajua kwamba ni kazi yake Mungu kukupatia wewe riziki yako ya siku kama mtoto wake. Maana ukishasoma pale unaenda kudai sasa. Mungu, ninaomba sasa, leo ni siku ambayo wewe umeifanya na umesema utupatie riziki yetu, ninadai sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokwenda na neno, yeye anaangalia. Anapoangalia anaona kweli alisema. Kwa hiyo anaangalia ni kitu gani akifanye ili wewe akusababishie upate hicho alichokisema. Tutafute kwanza ufalme wake. Na tunautafutaje? Kwa kuwa na mahusiano na yeye. Ili uwe na mahusiano na yeye lazima umsikie. Tunaanzia wapi kumsikia? Kwenye neno lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hicho ndicho Mungu anachokitarajia kutoka kwetu sisi. Alishatukomboa. Kwa hiyo unapokwenda mbele yake na kudai chochote, magonjwa yakifika kwako, unaangalia Yesu amesema nini kuhusiana na magonjwa. Kwa hiyo ukienda kudai, Yesu anashughulika na anayaondoa yote, na unabaki na uzima wa milele kama alivyosema yeye. Sasa utapata wapi haki ya kudai? Ndio maana anasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wangu na haki. Utapata wapi haki ya kwenda kudai kama haujasoma? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakaposoma neno la Mungu ndio utajua ahadi ambazo Mungu amefanya nini? Amekupatia. Ndio utapata haki ya kwenda mbele zake na kufanya nini? Na kudai. Kwa hiyo kutafuta ufalme wa Mungu sio kufanya mambo makuu. Kutafuta ufalme wa Mungu ni kuwa na mahusiano na Mungu mwenyewe. Na kuwa na mahusiano na Mungu mwenyewe ni kufanya yale ambayo Mungu anatuambia tuyafanye. Ukianzia hapo, haitakuwa ngumu kwa wewe kuhangaika kwenye ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu yuko tayari kukusikiliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ndio upendo wa Mungu kwetu sisi.
Yaani sawa sawa Mungu anasema amekuandalia kila kitu, mambo yote unayoyataka, lakini ili uyapate masharti yake uwe na mahusiano na yeye. Kwa mfano haya mengine ya ujumla ya pumzi, sijui yaani pumzi, anagawa pumzi kwa kila kiumbe. Haya ameyaamuru kwa sababu tayari alishayasema tokea mwanzo kule. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini yale mambo ya muhimu kabisa ambayo sisi tunayahitaji, hayo sasa hivi tunayapata katika Kristo Yesu. Kwa njia hiyo ya kuwa na mahusiano na yeye na kuweza kujua yaliyokuwa ya kwetu, hata tunapokwenda mbele zake tunakwenda kufanya nini? Kudai. Kwa tuanze hapo na mahusiano na nani? Na kwenye mahusiano hapa usitafute kuwa na mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unachotakiwa uwe na mahusiano na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitafuta kuwa na mahusiano na mazuri na Mungu utakuwa unajidanganya, kwa sababu utakuwa unataka uonekane kwa watu kwamba una mahusiano mazuri na nani?
Na Mungu.
Wewe tafuta mahusiano na Mungu. Uzuri atajua Mungu kwamba ni mazuri au ni mabaya, lakini wewe tafuta kuwa na manini? Na mahusiano naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitahidi, kama tunasema tunasoma neno, soma usiku. Tumeshasema tunaamka usiku, usisubiri mpaka simu ya mchungaji. Wewe si unajua kwamba tumepewa nafasi ya kumtafuta Mungu usiku. Kwa hiyo unaamka unasema, shetani anakuambia subiri mpaka mchungaji atakapokupigia simu.
Napiga simu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiishi kwa namna hiyo. Tumeshasema usiku tunaamka kumtafuta nani? Mungu. Na yeye amesema kwamba apendaye usingizi atakufa Kwa hiyo unaposema namsubiri mchungaji, kama mchungaji hajakupigia, maana utasema mchungaji amesababisha mimi niwe maskini.
Maskini.
Akati ushaamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeshapeana na majukumu kwamba majukumu yako wewe fanya hivi. Usiku wote utakapoamka majukumu yako ndiyo haya, mpaka pale utakapobadilishwa nini? Majukumu.
Taratibu.
Na aliyetoa majukumu hayo sio mchungaji, ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo mchungaji hajanipigia, siwezi kuamka.
Ofa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutafute ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu na haki yake. Hayo mengine yote mtazidishiwa. Mungu anasema mimi ninajua ya kwamba nyinyi mnayahitaji hayo.
Amen.
Kama ninajua, manake msisumbuke na hayo, hayo ni achini nani? Mimi nitayatimiza. Nyinyi nitafuteni kwanza mimi, mkinipata mimi mmepata vyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule ametuambiaje kwenye Waefeso ile sura ile ya 3 na mstari ule wa 20? Jamani, Mungu tunamtumikia ni tajiri. Tajiri wa matajiri. Ametuambia kwenye neno lake, anasema yeye ndiye awapaye watu nguvu ya kupata utajiri. Sasa Mungu anakuambia apendaye usingizi atakufa maskini. Shetani anakuambia wewe lala tu. Afu asubuhi utatoka unaenda kuhangaika. Siku unaenda kazini unaenda kufanya nini? Kuhangaika kwa ajili ya sura ya 3 mstari wa 20. Sasa hapo
Basi. Amen.
anzia ile Mathayo ndio utaelewa vizuri ili neno. Anzia ile Mathayo sura ile ya 6 na ule mstari wa sura 6 na ule mstari wa kuanzia mstari wa 31 mpaka 32.
Amina. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Twende hiyo Waefeso.
Sura ya 3 mstari 20. Sasa tumejua kule kumbe Baba wa mbinguni anajua tunayahitaji hayo yote. Tazama Waefeso.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simuona kule anasema usisumbuke. Lakini huko anasema kwa nini usisumbuke? Kwa sababu yeye anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi yako kubwa wewe ni kumwamini yeye anayesema na kufanya yale ambayo yeye anakuambia uyafanye.
Amen.
Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri. Sasa hiyo kadri ndio kwako wewe. Huko juu ni yeye anafanya. Lakini kuanzia hapo kwa kadri ni wewe. Anasema kwa nini? Kwa kadri ya nguvu itendaye kazi wapi? Ndani yako au ndani yangu. Sasa hiyo nguvu itendaye kazi ndani yako ndio ule uhusiano wa wewe na nani? Na Mungu. Hiyo ndio nguvu ambayo anazungumzia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa uhusiano wako wewe na Mungu ni upi? Ni ule kuanza kusikia neno la Mungu na kulitendea kazi, kuanza kuhojiana. Yeye anasema kwamba njoni tuhojiane, mnikumbushe. Utamkumbusha sehemu gani? Kwenye neno lake. Utamkumbusha nini? Kile alichosema na alichoahidi kwa ajili yako. Tuko sehemu nzuri salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu ameleta mambo mazuri kwenye maisha yetu
Amen.
kwa kadri ya nguvu itenda kazi ndani yako. Ukiweka neno la Mungu kidogo, maana hiyo ndio nguvu yako. Anasema kwa kadri ya nini? Ya nguvu. Ukiweka neno la Mungu kwa wingi ndani yako, ndio hiyo nguvu yako, ndio itatenda kazi kubwa ya kubadilisha nini? Maisha yako. Kwa hiyo mtaji wa kwanza wa kubadilisha maisha yako wewe ni kuweka neno la Mungu wapi? Ndani yako kwa wingi.
Amen.
Kule ametuambia kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu, sio na neno langu, maneno yangu, maana ni mengi, yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtafanya nini?
Nitatenda.
Kazi kwako, kazi kwangu. Yeye yuko pale anasema yeye awezaye kufanya. Ili aweze kufanya, una nini cha kwake? Yesu hafanyi tu kwa sababu wewe unataka kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeshasema kipindi cha nyuma, kama Yesu angekuwa ndo wa kujibujibu maombi hivyo, mpaka leo wewe usingekuwepo. Kuna watu wanakuombea maombi mabaya kuliko kawaida, lakini hayajibiwi kwa sababu hayako katika msingi wa nini? Wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu sio wa kujibujibu tu. Mungu anaangalia huyu anayesema, mbona anatamka kitu changu niliwahi kukisema mwaka fulani. Ni nani huyo? Anataka nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule kipofu tunajua watu wengi walikuwa wanamwambia, kaa kimya, acha kupiga makelele, sina nini na nini. Yesu akamwambia mleteni hapa. Walipompeleka kwa Yesu, Yesu alimwambia unataka nikufanyie nini? Yaani kwa lugha nyingine, wewe umesikia nini mimi naweza na unaamini mimi naweza nikakufanyia hicho? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye akasema Bwana, mimi nataka kupona Bwana. Mimi nataka kuona tena. Alikuwa kipofu. Kwa nini? Kwa sababu ashasikia kumbe Yesu anafufua wafu, ana wenye viwete anawafanya wanatembea, vipofu wanapata kufanya nini? Kuona. Alikuwa anasikia sio kwa sababu yameandikwa, kwa sababu kuna watu walikuwa wanashuhudia na walikuja kumshuhudia, Bwana yuko Yesu anaweza kukufanya wewe ukafanya nini? Ukaona fulani amemsababishia, fulani amemsababishia na fulani amemsababishia. Kwa hiyo wewe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile siku Yesu anapita kwenye ile mitaa yake akasema hapa hapa huyu aliyowafanyia wengine na mimi hapa ananifanyia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe leo unataka Yesu akufanyie nini? Yale mambo yote tunayosoma hapa ya wale watu wa zamani, maana kwamba ilikuwa anatuonyesha uwezo wa nani? Wa Mungu. Ule uwezo ndo bado uko. Leo hii zamu yako, wale watu hawapo, uko wewe na mimi. Unataka Mungu akufanyie nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia imefundisha njia mbili tu. Na imefundisha sana njia ya kumtegemea shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba kila kitu utakachokipata mawazo yako yawe kwa shetani. Lakini Yuko Mungu. Mara mwisho kuumwa nili
Tuna mara ya mwisho kuumwa. Sasa nielezee vizuri kidogo. Magonjwa ni hila ya shetani.
Amina.
Wakati fulani tunapofungua mlango, manake tunaruhusu hila ya shetani tuingie. Lakini tunayo silaha ya kushinda magonjwa ambayo ni Yesu.
Amen.
Asubuhi nimeshuhudia hapa, jana nilienda mtaani huko kwenye mashughuli yetu. Nilipofika tu sijafanya kitu chochote, maumivu ya mgongo yakawa makali. Kampigia simu mke wangu, nafikiri alikuwa hapa kanisani, nikamwambia naomba ufunguo mimi niende nyumbani. Kweli nilienda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikalala. Lala mpaka jioni, akarudi bado sikuwa sawa mpaka asubuhi. Mimi ni usiku nilikuwa nalalamika mgongo, mwambia mke wangu naomba unikande. Asubuhi akanihubiria usiende ibada unaumwa. Mke wangu akasema twende, kama unaenda kulala ukalale kanisani.
Amina. Amen.
Kwa hiyo nilivyojiandaa tu kuja kanisani, sijaona maumivu ya aina yoyote tena mpaka hivi.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kweli kwamba tunapougua manake tumefungua mlango, tushajua hizo hila.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tumeona faida ya kuwa na Yesu,
Amina.
kwamba ulipoamua kusema ngoja niende kwa Yesu, adui akachukua vilago vyake akafanya akaondoka.
Akaondoka. Amina.
Lakini ukifungua mlango, jamani, mapepo yako kule kuzimu yanasubiria nani atakayefungua mlango yaje na mafurushi kwa ajili ya kufanya nini? Kuharibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hata malaika wa mbinguni wako kule mbinguni wanasubiri ni nani atakayemkataa shetani ili waje wamhudumie.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliona kipindi cha nyuma Yesu alifunga siku ngapi? 40. Hajaona njaa mpaka siku ya 39, hajaona njaa, hajala chochote. Si tukifunga hapa siku moja tu, yani ukiulizwa swali hasira hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira nyingi zinachanganyika na njaa. Ukiona umefikia hatua hiyo ujue haujafunga, bali umeshinda nini? Njaa. Mtu aliyefunga anafanyaga mambo matatu. Jambo la kwanza, ukifunga unasoma sana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Jambo la pili, ukifunga, maana ukishamaliza kusoma neno la Mungu unaingia kwenye maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu, no, jambo la kwanza, ukifunga unakuwa mtu wa kusoma neno la Mungu. Ukishamaliza kusoma neno la Mungu unatafakari neno la Mungu. Ukishamaliza kutafakari neno la Mungu una nini? Unaomba. Maana unaomba kile ulicho tafakari. Unaanza kuomba zile ahadi ambazo umeziona kwenye neno. Njaa itatoka sehemu gani kukuongelesha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umetumia muda wako umesoma neno la Mungu, umetumia muda wako umetafakari, umetumia muda wako unaomba. Yaani wakati unasoma neno la Mungu, akili yako yote imehamia kwenye nini? Kwenye neno la Mungu. Maana mwili hapo umeshakata mawasiliano ya kuhusiana na mambo ya chakula. Unapotafakari neno la Mungu, akili yako na roho yako inaanza kuangalia yale ambayo Mungu ameyasema kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapoingia kuomba, maana umeshaona kile alichosema Mungu. Kwa hiyo unaenda kuthibitisha na kumwambia Mungu ayatimize. Njaa itatokea wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukisema umefunga asubuhi mpaka jioni, wewe hujasoma neno la Mungu, hujatafakari neno la Mungu, njaa lazima itakuja kukuongelesha, na mtu akija mtoto kukusemesha utapata hasira, unatenda nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kufunga sio tu kukatishana kula. Kufunga ni kuamua kuingia kutafuta mahusiano na nani? Na Mungu. Mimi mara mwisho sijui nishasahau, sijui ni lini shetani aliwahi kuja kunitembelea, sijui. Na hawezi kwa sababu anajua. Yaani akija tu, cha kwanza huwa anatafuta wapi nilipofungulia mlango na ufunga mapema afu namcheka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vingine shetani wala usimkemee. Wewe unaangalia tu wapi nimefungua mlango. Unamkimbilia Mungu na mtubu, ukitoka pale unafunga, unamcheka, anaondoka zake.
Amen.
Tunayo neema.
Watoto wa Mungu tunayo neema kubwa mno, tuifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuifanyie nini?
Kazi.
Tuifanyie kazi. Kuwa msomaji sana wa neno la Mungu, tafakari neno la Mungu, omba sawasawa na neno la Mungu. Soma, tafakari, omba sawasawa na neno la Mungu. Na unapotafakari pale pia uwe unajiuliza maswali, utaanza kuona Roho Mtakatifu akikufunulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakufunulia mambo mbalimbali kama hii Waefeso anatuambia hapa, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Basi atukuzwe. Sasa wewe ukiwa unasoma hapa, ukianza kutafakari, utaanza kutafuta neno atukuzwe linamaanisha nini? Jinsi ya kumtukuza Mungu, unamtukuza vipi? Ukimuuliza Roho Mtakatifu atakwambia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya kutafuta ufalme wa nani? Wa Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, sisi watoto wako tumekusanyika mahali hapa Bwana, tukisema asante kwa ajili ya neema na upendo ambao Bwana umeonyesha siku ya leo. Unataka Mungu tukutafute wewe, unataka tuwe na mahusiano na wewe Baba, tunaomba utuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kuongozwa na wewe, tunahitaji maongozo yako, tunahitaji kufanya yale yote ambayo Mungu unatuagiza tuyafanye. Baba, tunaomba neema yako na upendo wako, tulipende neno la Mungu, tulitafakari neno lako, tuombe sawasawa na neno lako, kwa sababu majibu ya maisha yetu yote umeyaficha katika neno lako. Mungu tunakushukuru na ninawabariki wote e Bwana, katika jina la Yesu Baba tumeomba kushukuru, amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Huwezi kukaa hapa. Huwezi kukaa. Haya, njoo kae.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo la leo.